Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, hii ikiwa ni Novemba 25 ya mwaka 2024. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu, na utukufu, hata milele. Amina. Mada ya leo ina kichwa kinachosema kilio kikuu cha malaika watatu. Imejengeka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 18 na ile aya ya kwanza. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo niliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni akiwa na mamlaka makuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akitumwa kushuka duniani, kuunganisha sauti yake na malaika watatu, na kutoa nguvu na uwezo katika ujumbe wake. Kazi ya ulimwengu wote yenye uwezo wa ajabu inatabiriwa hapa. Malaika alipewa uwezo mkuu na utukufu, naye aliposhuka, dunia iliangazwa kwa utukufu wake. Nuru iliyoambatana na malaika huyu ilipenya kila mahali. Alipolia kwa nguvu, kwa sauti kuu, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu, na ng'ombe na kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Ufunuo 18 aya ya 2. Ujumbe wa anguko la Babeli kama ulivyotolewa na malaika wa pili unarudiwa pamoja na nyongeza ya kutajwa kwa upotoshaji ambao umekuwa ukiingia kanisani tangu mwaka 1844. Kazi ya malaika huyu inakuja kwa wakati sahihi ili kujiunga kwenye kazi kubwa ya mwisho ya ujumbe wa malaika watatu unapopanuka na kuwa kilio kikuu. Na hivyo watu wa Mungu wamejiandaa kusimama katika saa ya majaribu ambayo watakutana nayo hivi karibuni. Niliona nuru kubwa juu yao, nao wakaungana kutangaza ujumbe wa malaika watatu bila woga. Malaika walitumwa kumsaidia yule malaika mkuu kutoka mbinguni, nami nilisikia sauti ambazo zilionekana kusikika kila mahali. Tokeni kwake, enyi watu wangu. Utukufu wa Mungu ukatulia juu ya watakatifu wenye subira waliokuwa wakingoja, na pasipo woga walitoa onyo zito la mwisho, wakitangaza anguko la Babeli na kuwaita watu wa Mungu watoke kwake ili waepuke maangamizi yake ya kutisha. Nuru iliyoangazwa juu ya wale waliokuwa wakingoja ilipenya kila mahali, na wale waliokuwa ndani ya makanisa ambao hawakuwa na nuru, waliosikia na kupokea ujumbe wa malaika watatu, waliitikia wito na kuyaacha makanisa yaliyoanguka. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ndio tunafikia tamati ya tafakari hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.